21. Hatujapoteza. Bwana ni mwaminifu.
Your grace dey overflow from my head down to my toe. Your love is ever sure. I will let the whole world know.
Wewe mama na baba usijaribu hiyo, unaweza vunjika.
Everything I come from me, no get time for yama yama. I can't explain the wonders of your presence in my life. Now only you be God, I know it no go be to life. But you make go to I don't waste a lot on oh yeah, me, I praise you forever. Yeah. When you check time, you go know who the blessings they follow. From the north side to the south side, send Jesus we the show. Lord, you are great, you are great, you are worthy to be praised. 'Cause you dey happen as you go come
Unaweza piga makofi kidogo. Unaweza piga makofi kidogo kwa ajili ya watoto wetu.
Follow for more gospel.
Wow. Piga makofi mazuri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuchukua kipaza sauti hiki nikaweze kumpatia baba yetu ambaye aliweza kupewa na Mungu haya maono. Bwana asifiwe sana. Akanene neno moja tu na mioyo yetu itapona. Amen.
As we crown our celebration with this cake, may the Lord also crown your lives because of your service in this ministry.
Yes, sir.
My wife can pray.
Bow down and pray.
Amen.
Father, in the name of Jesus, we thank you for the far that you brought us.
Yes.
We say you are Ebenezer. We are here to celebrate your goodness. We are here to celebrate the word that has been preached all over and many lives transformed. As we partake of this cake, we pray that you bless it. In Jesus' name I pray.
Amen. Chakula chetu kimebarikiwa. Kwa hivyo nataka kuwapatia wazazi wetu hiki kisu wakaweze kukata keki. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunataka kukata keki yetu.
Kumbuke, Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord. And I declare from this 21st anniversary,
Tunatangaza kutoka sherehe ya 21 kitu kinaanza kufanyika,
something is beginning to happen. Life is coming forth again.
maisha yanakuja tena.
Then there is the anointing of God that you are going to see that you have never seen before.
Kuna upako wa Mungu ambao mnaenda kuona ambao hamjaiona pale awali.
There is an anointing that is flowing here.
Kuna upako unatiririka hapa,
There is a breakthrough God is going to release.
kuna upenyezo Mungu anaenda kuachilia.
And I want you to support the man of God.
Ningependa muunge mkono watumishi wa Mungu, waombee.
Pray for them. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo Bwana Mungu amefanya
Within this period of 21 years,
kwa kipindi hiki cha miaka 21.
and we are here today to celebrate the Lord.
Tuko hapa leo kusherehekea Bwana.
I want to speak to every one of you.
Ningependa kuzungumzia kila mmoja wenu kwamba Kristo anajenga kanisa lake.
Christ is building his church. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And the gates of hell has no power to overcome it.
Na malango ya kuzimu hayana uweza ya kulishinda.
So that is to say, this church
Hiyo ni kusema hili kanisa
As we begin our 22nd year,
Tunapoanza mwaka wetu wa 22,
is going to the next level.
kanisa linaenda kiwango kingine.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It's going to the next level.
Linaenda kiwango kingine.
So I declare that may the Lord release the grace.
Kwa hivyo natangaza kwamba Bwana aachilie neema.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Release the grace
Aachilie neema
upon us as we move forward.
juu yetu tunaposonga mbele,
Because
kwa sababu
that is the will of the Father.
haya ndiyo mapenzi ya Baba.
Where we are going,
Mahali tunakwenda,
we are going to see
tunaenda kuona
a great revival
uamsho mkubwa na upenyezo
and a breakthrough in this church.
katika kanisa hili.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I want you to listen to me
Ningependa unisikize,
because I'm really speaking what the Lord has put in my heart
kwa sababu ninanena yale Mungu ameweka moyoni mwangu
about this church.
kuhusu hili kanisa.
And as I speak, I declare
Ninaponena ninatangaza
that this will happen.
kwamba haya yatatendeka.
There will be great reawakening.
Kutakuwa na uvuvio mkubwa,
There will be a wind that will blow.
kutakuwa na upepo ambao utapuliza,
People will be transformed.
watu watageuzwa,
The community will be impacted.
jamii itaathiriwa,
The Spirit of the Lord will move in such a way that you have never seen before.
Roho wa Bwana atatembea kwa njia kubwa ambayo hujaiona hapo awali.
When you read in the book of Acts chapter number 1 verse number 8,
Unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8,
Jesus spoke to his disciples and told them,
Yesu akazungumzia wanafunzi wake akawaambia,
you shall receive power after which the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witnesses
mtapokea nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yudea na sehemu zinginezo za ulimwengu.
in Jerusalem, Judea, and other parts of the world. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
After Samaria.
Baada ya Samaria,
So I believe there will be that great reawakening in our day.
naamini kutakuwa na huo mwamsho mpya katika siku zetu,
A great move of the Holy Spirit
mtembeo mkubwa wa Roho Mtakatifu
that will transform the young,
ambao utageuza wadogo wachanga,
that will transform the old, and people will be able to see the move of God.
utakaogeuza wazee, na watu wataweza kuona mtembeo wa Mungu.
They will see God moving, and people will run here so that they will be able to be transformed in their life.
Wataona Mungu akitembea, watu watakimbia hapa ili waweze kubadilishwa katika maisha yao kwa jina la Bwana.
In the name of the Lord, I pray that transformation will take place here.
Naomba mageuzi yatafanyika hapa.
I pray that the power of God will come here.
Naomba nguvu ya Mungu itakuja hapa.
I pray that the Spirit of the Lord will move here.
Naomba Roho wa Mungu atatembea hapa kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Because when God moves, there are great breakthrough that takes place.
Mungu anapotembea kuna upenyezo mkubwa unafanyika.
This is not just a church where people just are gathering here.
Hizi kanisa ambapo watu wanakusanyika tu,
They just come on a Sunday morning because they need to go to church anyway.
wanakuja tu Jumapili asubuhi kwa sababu wanahitaji kwenda kanisani hata hivyo.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a transformation center.
Hii ni kituo cha mageuzi.
This is a transformation center where people come and their lives are changed.
Hiki ni kituo cha mageuzi ambapo watu wanakuja na maisha yanabadilika, ambapo watu wanakuja ndoa zao zinabadilika, ambapo watu wanakuja
Where people come, their marriages are transformed. Where people come and their families see the light.
jamii zao zinakuwa sawa.
That is what Jesus is saying.
Hayo ndio Yesu anasema,
I will build my church,
nitajenga kanisa langu
and the gates of hell shall not prevail against it.
na malango ya kuzimu hayatalishinda hili kanisa.
Praise the name of the Lord.
Bwana
Na umefinyiliwa. Shetani amekufinyilia.
Oh yes.
Hata usiku hulali. Unanyongwa usiku na unakuja kanisani.
Oh yes.
Tunatangaza ya kwamba ufunguliwe.
Oh yes. Amen.
Tunatangaza ya kwamba ufunguliwe.
Amen.
Wale ambao umesumbuliwa na mapepo ya kila aina, tunatangaza mapepo ya kuondokee na mapepo ya kuondokee, nguvu za giza zikuachilie.
Oh yes. Katika jina la Yesu. Oh yes. Katika jina la Yesu.
Mungu atembee katika maisha yako, uone nuru na wokovu wa Yesu, useme nilimwona Bwana, Bwana alinibadilisha.
Oh yes. Amen. Oh yes. Ndio.
We want to hear testimonies of what God is doing.
Amen. Nataka kusikia ushuhuda wa yale Mungu anafanya.
We don't want to meet on a Sunday morning, just people meeting on a Sunday morning.
Hataki kukutana tu Jumapili, watu wakutana tu Jumapili asubuhi.
We want to see God moving in our church.
Napenda kuona Mungu akitembea katika kanisa letu.
Every time we come in, there is a new thing God is doing.
Kila wakati tunapokuja hapa, kuna jambo jipya Mungu anafanya.
There is a move of God's Spirit.
Kuna mtembeo wa Roho wa Mungu.
There is an anointing taking place.
Kuna upako unafanyika.
Bwana asifiwe.
Amen.
I declare freedom to you.
Natangaza uhuru kwako.
I declare freedom to you.
Natangaza uhuru kwako.
I declare freedom to you.
Natangaza uhuru kwako kwa jina la Bwana.
In the name of the Lord. I pray that God will set you free.
Ninaomba kwamba Mungu atakuweka huru.
As I come to the end of my declaration,
Ninapofika tamati ya matangazo yangu,
I feel that there are people struggling.
ninahisi kuna watu wanang'ang'ana,
There are people wondering
kuna watu wanashangaa
whether they are on the right track.
kama wako kwa njia iliyo sawa,
They are unsure.
hawana uhakika.
There are people who are going through issues in life.
Kuna watu wanapitia mambo fulani maishani,
They want God to visit them.
wanataka Mungu awatembelee,
To visit them.
awatembelee kwa jina la Bwana.
In the name of the Lord. Let this anniversary
Wacha sherehe hii ya kukumbuka miaka 21
bring a change
ilete mabadiliko katika maisha yako.
in your life. I want to pray
Ningependa kuomba sasa hivi.
now. If you are there, you are saying,
Kama uko pale unasema
I'm confused.
nimechanganyikiwa,
I'm going through issues in life.
napitia mambo fulani,
I need God to help me.
nahitaji Mungu anisaidie.
I want to pray with you.
Ningependa kuomba pamoja na wewe.
I want to pray with you.
Ningependa kuomba na wewe.
Can we stand, all of us?
Tusimame sote kwa miguu yetu.
Power, wonder working power in the precious blood. Oh, there is power. Father, release your power.
Baba, achilia nguvu zako, achilia uponyaji wako, achilia ukombozi
Release your healing. Release your deliverance.
Have been a great day to us. I can see people are here. We are celebrating. I want to say that the Lord has been so faithful to us ever since we came to this land of Bukembe, and we have done a lot of work also by the grace of God. And today we are celebrating 21 years. Churches have been planted and many things have been done. And we thank God for this area of this land. Even when we are working on it, we are believing God that soon this church will be complete and we'll be able to occupy it and be able to use it fully. Otherwise, thank you. And thank you so much, all my partners, all our prayer partners, and all people who have been supporting us, and all people who have been working together with us. Even Pendo TV, thank you so much for being a partner. Thank you, all of our friends all over the world. We thank you for this great work, and we say that this is our year of great harvest. Thank you, and God bless you.